Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Yaani Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, anataka anapigwa, hataki anapigwa.
Je, bwana huyu ni bondia Karim Mandonga ambaye anakuambia atake atapigwa, sitake atapigwa, ambako leo hii yupo katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi, ambako anakutana na mpinzani wake kutokea nchini Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Kenneth, ambao wanaingia ulingoni kuweza kupambania mkanda wa uzani wa heavyweight kwenye uwanja wa Kasarani jijini Nairobi. Na mtukazi leo hii anaingia katika ulingo akiweza kuweka rekodi ikiwa imepita miaka 8 tangu aanze harakati hizi za kuweza kujishughulisha na masuala ya ndondi, hakuweza kuingia ulingoni kuweza kupambania pambano la ubingwa. Kwa mara ya kwanza leo hii Mandonga anaingia ulingoni kuweza kupambania ubingwa wa heavyweight kunako viwanja vya Kasarani jijini Nairobi dhidi ya Kenneth ambaye anatokea huko nchini Uganda. Na ukitazama Karim Mandonga ameweza kuweka wazi kwamba leo pambano lake la leo ni la kuweza kuweka heshima kunako ardhi ya Tanzania, na amekuja na hiyo ngumi yake mpya ambayo anakuambia ukipigwa unapotelea angani, maiti yako haitaonekana. Hizi ni mbwembwe, lakini pia tunajua kipaji ambacho anacho mtukazi Karim Mandonga cha kuweza kuongea. Lakini kwa siku za hivi karibuni mbondia kutoka nchini Tanzania anazungumzia Karim Mandonga amekuwa ni mtu ambaye uwezo wake una improve. Ukiangalia katika mapambano kadhaa ambayo ameweza kufululiza kunako siku za hivi karibuni ameweza kushinda, na leo hii ana asilimia kubwa za kuweza kushinda kunako pambano hilo, ukizingatia watu kutoka Uganda wanakuambia bondia huyu kutokea nchini Uganda hana uwezo mzuri, lakini pia hana fitness vizuri kunako ulingo, kwa maana ya kwamba ni muda mrefu ambao hajaweza kuingia kunako ulingo kuweza kupambania haya mapambano ya ubingwa. Kwa mara ya kwanza Karim Mandonga akiwa na morali, Karim Mandonga akiwa anajiamini, anarudi nchini Kenya kuweza kupambania pambano la ubingwa ambalo leo hii linaenda kupigwa kunako ardhi ya Kenya kwenye ukumbi wa Kasarani jijini Nairobi.
Yaani Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, sijawahi kupoa, yaani hata siku moja sijawahi kupoa.
Hapa hapa kunako channel hii tutakuletea matokeo, lakini pia tutakuletea highlight za pambano hili la Mandonga.
Huyu nimeshabadilisha jina, kwanza nimemwita Lukiamuzi, sio huyu, huyu anaitwa Rukia. Anataka anapigwa, hataki anapigwa.
Nikukumbushe, unayo nafasi ya kuendelea kupata taarifa zetu kwa kuweza kuungana nasi kunako mitandao ya kijamii, lakini pia hapa hapa kunako channel hii.
Kipigo kinamhusu tu. Yaani Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, anajua maneno na anajua vitendo. Huyu kipigo kinamhusu. Ile ngumi ya Munga Munga iliyoitangaza inamhusu huyu, haina mbambamba, haina nini, na atoboi huyu, yaani huyu atoboi kwa sababu mtu kazi kaja kikazi. Kwa hiyo kipigo kinamhusu huyu, akaa akijua, yaani kama wewe ulikuwa unasumbua taifa la Tanzania, sasa mimi nakuja kubadilisha desturi ya Uganda. Mandonga mtu kazi.